Uinuliwe. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uinuliwe, na uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uabudiwe. Mungu wetu uinuliwe. Hakika ni mengi makuu umeyatenda katika maisha yetu. Ni wewe peke yake wa kuabudiwa na kurejeshewa sifa na utukufu, maana hatugusi utukufu. Mungu wetu ni wako. Umetenda makuu katika maisha yetu, umetupa uzima siku ya leo. Ni nani angeweza kututendea haya yote? Hakika ni wewe Mungu wa mwanzilishi, umejawa na rehema katika maisha yetu, unatukirimia uzima na ulinzi, unatukirimia amani, Mungu wetu wa mwanzilishi. Asante Yesu kwa yote makuu unayatimiza katika maisha yetu. Ni wewe tuabudiwe milele, ni wewe upewe sifa, maana hakika hakuna aliye kama Mungu wetu wa mwanzilishi. Haleluya. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana. Uinuliwe, Uabudiwe. Uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uinuliwe Yesu, Uabudiwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uinuliwe Yesu, Uabudiwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana. Uinuliwe Yesu, Uinuliwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uinuliwe Yesu, Uabudiwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana. Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana. Uinuliwe Yesu, Uinuliwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana sana. Uinuliwe Yesu, Uinuliwe. uabudiwe sana. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Maisha yetu. Haleluya. Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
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 Unatosha Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Oh, unatosha Baba, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Oh, unaweza Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, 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 Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Oh, unatosha Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unaweza Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Oh, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, yeye atosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, yeye anaweza.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Mbali.
He is not far away.
Anasema Bwana hayuko mbali, yu karibu kwa wanaomwita,
He says the Lord is not far away. He is very close to those who are calling upon him
kwa wanaomkimbilia
and those who are running towards him.
atawasamehe.
He will forgive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuwa mbali na wewe hata wakosa kile na kile, maana
He's being far away from you until you are missing that and that because you have not returned to him through repentance.
hujamrudia kwa toba. Shida zako wasema ni kurogwa,
Your problems, you are saying somebody bewitched you.
unaona mume ndiye mubaya, mke ndiye mbaya.
You are seeing the husband to be evil or bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's all.
kwa hivyo
So,
tutamuomba Mungu wetu huyu wa mama mwanzilishi.
we'll pray to our God of the founder mother.
Nimekwambia ulimwenguni kuna mambo mengi,
I told you in the world there are so many things.
kama hamuyaoni mimi nayaona.
If you don't see them, I'm seeing them.
Ukienda kwa runinga zile za nje huko,
If you go to your television,
unaona watu wanateseka,
you see people being persecuted.
wanateta na hili na lile.
People are fighting because of this and that.
Basi mimi huangalia nikajua si tumetulia, lakini yale yako njiani yanakuja.
So I normally look at them and know we are calm, but those things, they are on the way coming.
Nataka tumuombeni Mungu atuokoe na yasiyofaa.
So we need to pray to God to save us against anything that's not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu atuokoe na maneno yasiyofaa.
That we pray to God to save us against anything that's not good.
Na ombi hili mtumishi wa Mungu uliweka kila wakati.
And this prayer, the servant of God repeats it every time.
Awape watu amani duniani, amani.
That he may give people peace. In the whole world, peace.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi katika nchi nyingi.
This is a year of election in many countries.
Ukienda Amerika wako kwa uchaguzi.
In America, they have an election.
Nchi nyingi ziko kwa uchaguzi.
Many countries in the election mode.
Hata ndugu zetu Tanzania wamepiga simu, wanasema kama mnaomba huko tukumbeni kwa maombi, maana Jumatano
Even our brothers in Tanzania have made a call. They're saying if you are praying there, remember us in the prayers, because on Wednesday,
ni uchaguzi huko Jumatano.
we are going to do an election on Wednesday.
Wanasema tuwaombee angaa upite kwa amani.
So they are saying we pray for them, at least they may have a peaceful election.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumatano ijayo
That is the coming Wednesday.
wamesema tuombeni jamani,
They have said you pray for us there
angaa upite kwa amani.
so that the election may be peaceful.
Ashindwa yeye akubali kushindwa.
The one who's defeated may accept the defeat, because in fighting,
Maana katika kupigana au katika kura lazima kuna mmoja atashindwa, mmoja ashinde.
in an election, one will win and one will lose.
Sasa akashindwa yeye akubali kushindwa,
So the loser to accept that he has lost, and the winner also
na ashindaye naye ahesabu wale wengine bora pia,
to consider others better also,
na kushirikiana kufanya kazi kwenda mbele.
having fellowship and working together, moving forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana siku hii alipewa mwanzilishi
That's why this day was given to the founder,
kwa maombi ya kila Alhamisi.
that prayers for every Thursday.
Ndio sisi tukavunwa, tukavutwa kuja kwa Mungu.
That's why we were harvested. We were drawn to come to God.
Leo sisi nasi tuko hapa tunafuata nyayo hizo kuombea wengine, Mungu awaokoe.
So we are today here. We are following the same footsteps, praying for others for God to save them.
Kuna mengi yasiyo na amani yameletwa kwa barua hapa mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
There are so many things people are not peace. They have been brought here before the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Wana imani kwamba
They have great faith that when you pray,
akiomba na watu wake kanisani, Mungu atafanya kazi na watapata, na kwa imani wamepata sawa sawa na imani zao.
when the servant of God prays in the church, God is going to work. And they will receive. And by faith they have already received, according to their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani wamepata, kwa imani wamepata, maana wameelekea mioyo yao, wameelekeza nyuso zao kwa Mungu.
By faith they have already received. By faith they have already received, because they have directed their hearts to God.
Mungu asemaye nirudieni, wamemrudia Mungu katika mioyo yao.
God who says, return to me. They have returned to God in their heart.
Ziko njia nyingi za kuondoa shida duniani, lakini wao wamemkimbilia Mungu wa mwanzilishi.
There are so many ways that can remove problems in the world, but they have run toward the God of the founder mother.
Kwa imani wamepata.
And by faith they have God.